Kwa hiyo nakwambia kwamba unatakiwa kutumia akili yako, akili yako ipasavyo. Tumia akili yako vizuri, ndugu yangu. Wewe una akili timamu, tumia hiyo akili vizuri sana, kwa sababu hiyo akili ukiitumia vibaya itakupoteza. Hiyo dhambi unayokimbilia siku njema leo itakupoteza, ndugu yangu. Hebu mkimbilie Yesu siku njema leo. Tumia akili kumchagua huyu Yesu. Ukimchagua Yesu ataingia ndani ya moyo wako, na akishaingia ndani ya moyo wako atabadilisha maisha yako, na akibadilisha maisha yako, jina lako litaandikwa mbinguni, na jina lako likiandikwa mbinguni, ndugu yangu, utakuwa miongoni mwa wachache ambao wataingia katika uzima wa milele. Nasema hivi, njia ni moja tu ya kumwamini Yesu, njia ni moja tu, ni kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Usipotubu dhambi ndugu yangu, usipotubu dhambi ndugu yangu, hata kama unasali, kama hujatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, hauwezi ukaingia katika uzima wa milele. Hata ukifa na hiyo dhambi uliokuwa nayo ndugu yangu, unaingia jehanamu ya moto moja kwa moja, kwa sababu maandiko yanasema mtu baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa hakuna habari nyingine zaidi ya kuhukumiwa. Kwa hiyo nakwambia hivi, tubu dhambi leo, tubu dhambi leo, uokoke, uokoke ndugu yangu, kwa sababu pasipo wokovu ndugu yangu, siku chache zijazo ukipotea utakuja kukumbuka maneno haya. Leo kwa sababu una marafiki zako, leo kwa sababu una ndugu zako, una wazazi wako, ndio maana unalinga, unasema ya kwamba hakuna kuokoka duniani. Lakini ukweli ni kwamba ndugu yangu, kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Kila mtu atatoa hesabu zake, atatoa mwenyewe. Hakuna mtu atakayekutolea hesabu mbele za Mungu. Wewe mwenyewe utatoa hesabu, wewe mwenyewe. Hakuna shangazi, hakuna baba, hakuna mama wala rafiki atakayesimama mbele za Mungu kuweza kukutetea. Wewe mwenyewe utasimama ndugu yangu. Kwa hiyo ninakuomba ndugu yangu, kwa maneno machache haya ambayo umeyasikia, huyu mwana mpotevu alirudi kwa baba akapokelewa. Na wewe yamkini leo utasema umetambua makosa ulionayo.
Amen.
Yamkini leo utasema umetambua kwamba wewe hiyo dhambi uliozo nazo hauwezi kushinda kwa nguvu zako, unahitaji msaada.
Amen. Amen. Oh, haleluya.
Rudi kwa Baba, nakwambia, aliyeziumba mbingu na nchi atakupokea.
Yeah.
Yeye hana upendeleo, yeye hana dini, yeye hana kabila, yeye hana taifa, yeye ni wa watu wote. Kwa hiyo siku njema leo, kimbilie Yesu, Yesu atakuokoa.
Amina kabisa.
Wewe ambaye uko tayari kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, fuatisha maneno haya ndugu yangu. Ukifuatisha maneno haya, jina lako litaondolewa katika kitabu cha hukumu, litaandikwa katika kitabu cha uzima. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu zote na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Ndugu yangu, kwa maneno machache haya, kama kweli moyo wako ulimaanisha, kama kweli moyo wako umemaanisha kutubu dhambi, tayari umeshasamehewa na Mungu anakupenda sana ndugu yangu. Kama unataka kuendelea kujifunza, chukua namba hii ya simu, andika namba hii ya simu, alafu nitafute wakati wowote, tutasaidiana kwa mafundisho zaidi. Andika 0656 934 160, 934 160, 0656 934 160. Nimekwambia kwamba Yesu anakupenda, anataka utubu dhambi zako.
Uchawi, wa ukahaba, wa uzinzi. Yesu anasema hivi, ukimwendea yeye atakupa uwezo wa kushinda dhambi, lakini ukikomaa na dini yako kama itakusaidia, nimesema ya kwamba utapotea. Nimesema ya kwamba utapotea katika jehanamu ya moto. Ndio maana siku njema leo ninakupenda ndugu yangu, nimekuletea habari hizi njema, habari za uzima, habari za neno la Mungu, habari za wewe kuokoka. Nimesema kutokuokoka ni dhambi kama dhambi nyingine. Nimesema huyu mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake alipokelewa. Yamkini na wewe unatamani kurudi kwa baba, unaona kwamba una dhambi nyingi, unaona kama haiwezekani, Mungu hawezi kukupokea hata kama umeua ndugu yangu. Yesu yeye ni mwingi wa huruma, huyu Mungu ni Mungu wa huruma, atakupokea na atakusamehe makosa yako yote. Huyu Mungu ni Mungu wa huruma, yeye hana upendeleo. Kama ameniokoa mimi, kama amewaokoa na wengine, na wewe pia atakuokoa. Asante sana ndugu yangu, na ubarikiwe sana kwa kunisikiliza. Nimesema leo tunaenda kwenye mkesha, mkesha mkubwa wa mwaka mpya. Nimekwambia usiende kusherehekea katika mahali ambapo patakuongezea makosa, patakuongezea dhambi. Wengi wanapanga siku njema leo, nimesema kwenda kusherehekea gesti au kwenda kusherehekea baa. Na kwa ndugu yangu, mtafute Mungu Bwana, mtafute Mungu. Mtafuta Mungu atakubadilisha maisha yako. Asante sana kwa kunisikiliza na ubarikiwe sana.